Faida ya kwanza, mlipa kodi anatumia akaunti moja ya mfumo wenyewe au tunasema e-filing account, ambayo mlipa kodi anawasilisha ritani zote zikiwemo zile za pay as you earn, zile za SDL pamoja na za kodi ya mapato. Na hivyo ritani ya VAT imejumuishwa kwenye mfumo huu au kwenye akaunti hiyo hiyo ya mlipa kodi huyo. Lakini swala la pili, mlipa kodi ataweza kutumia mfumo huu, umerahisisha ukokotoaji wa kodi kwa wale ambao wanafanya biashara za bidhaa ambazo zimesamehewa kodi na zile ambazo zinatozwa kodi. Ni tofauti na mfumo wa awali, mlipa kodi alikuwa hapati assessment yake, lakini mfumo huu utampa assessment yake kuonyesha deni la kodi ya ongezeko la thamani ambalo limezalishwa na ritani ambayo ameiwasilisha. Mfumo huu mpya utaongeza mapato ya serikali. Mfumo huu unawahusu wafanyabiashara waliosajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Na mfanyabiashara waliosajiliwa na VAT ni wale tu ambao wana mauzo yanayozidi milioni 100 kwa mwaka. Kwa hiyo hao ndio wafanyabiashara hasa walioguswa kwenye mfumo huu ulioboreshwa wa VAT.
Mpaka sasa hivi tumeona kwamba ni mfumo ambao utatusaidia sana katika kurudisha hizo return, kwa sababu nadhani mambo mengi yamewekwa pamoja ili kuturahisishia pia kutokwenda kurudi TRA na nini, kwa sababu kila kitu tunaweza tukafanya tukiwa pale ofisini.
Na kutuongoza kwenye hayo mfumo ambayo yamebadilika. Of course ni kwa ajili ya kuboresha mapato ya TRA pamoja na sisi tusiende sana TRA.
Otherwise, all in all, naweza kusema kwamba e-filing system inasaidia sana, imerahisisha mambo mengi, it's like straightforward. I can see kwamba sasa hivi kuna mpaka kipengele cha importation. Kwa hiyo watu ambao wanaingiza mizigo kutoka nje na wana vipengele vya kuweza kuclaim tax zao.